Sana mwanahabari wetu David Muthoka. Mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo Jaji Mkuu Martha Koome amemjibu Rais William Ruto kuhusiana na madai kuwa idara ya mahakama imekuwa ikiwakinga washukiwa wa ufisadi dhidi ya mashtaka. Jaji Koome amesema kuwa idara hiyo ya mahakama inazingatia watu kabla ya kuthibitisha hatia, na kwa mujibu wake wangetoa dhamana kwa yeyote, na iwapo kulikuwa na uamuzi wa mahakama kufanya hivyo, basi alikuwa na uhuru wa kukata rufaa.
Siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuinyoshea idara ya mahakama kidole kwa kuendeleza ufisadi nchini, akidai kuwa washukiwa wa ufisadi humu nchini walikuwa wakipewa dhamana iliyowazuia kukamatwa na kufanya kibarua cha kuwahukumu washukiwa hao kuwa kigumu, Jaji Mkuu Martha Koome amevunja kimya chake akisema idara ilikuwa ikitekeleza tu majukumu yake kwa misingi ya sheria.
In line with the principle of innocence of accused persons, our courts have continued to grant bail and bond to accused persons brought before our courts.
Respectfully, these remarks are not only mistaken, but constitute an irreconcilable act of executive overreach.
Kulingana na Jaji Mkuu Koome, endapo serikali ilihisi kuwa uamuzi wa mahakama kutoa dhamana haukufaa, ilikuwa na nafasi ya kuelekea kwenye mahakama kuu kukata rufaa.
In instances where parties have been dissatisfied with bail and bond terms imposed by the magistrates, they have swiftly moved to the High Court for review of those terms, and I'm happy to say the High Court has reviewed those terms to ensure fairness and proportionality on both terms.
Kwa mujibu wake, amri inayofuatwa kwenye muktadha wa maombi ya dhamana ni kuhakikisha tu mshukiwa anayepewa dhamana ataweza kufika mahakamani atakapohitajika kujiwasilisha. Kadhalika, Ruto aliwalaumu vikali wabunge akisema ni wafisadi hatari, swala linalotarajiwa kujadiliwa bungeni. Eugen Nambeka, NTV, Kwale.